Katika maisha ya kila siku tunaelewana na kufahamiana na kuzungumza vizuri kupitia mawasiliano. Mawasiliano hayo yatakuwa na faida kama yatatumika vizuri, lakini yatakuwa na hasara kama yatatumika vibaya. Watu wanaweza kawaza labda kwa sababu ni mtandao nitaweka end to end encryption au nitafanya namna hii na namna ile, akiwa na hisi ya kwamba mhusika hatakuwa chini ya mkono wa sheria. Lakini hakuna kitu hata kimoja katika mifumo yetu ya Kitanzania au tuseme duniani kwa sasa ambayo hakuna kitu hata kimoja ambacho hakina utaratibu na hakina udhibiti. Kwenye kipengele cha mawasiliano hasa yanayotumika kwenye mitandao ya kijamii kama WhatsApp, kama Twitter au X, kama Facebook, TikTok na kadhalika. Vitu hivyo vyote ambako tunatumia kuwasiliana vinaitwa computer system. Kwa maana nyingine ni mifumo ambayo inawezesha kuunganisha alama na ishara zikaweza kutengeneza ujumbe ulio mtu aliyokusudia kumfikia mtu mwingine au kuwafikia watu wengine kuhusiana na mtu mwingine kwa wakati mfupi sana. Sheria inasema nini pale ambapo mtu ametumia vitu hivyo kwa njia isiyostahili? Leo ningetamani, mpendwa mwandishi wa habari, nizungumzie juu ya kipengele kinachohusiana na kutoa au kupublish, kuandika na kusambaza habari ambazo ni za uongo dhidi ya mtu. Lakini pia kipengele kingine ambacho ningetamani pia nikizungumzie ni kutoa vitisho au maneno ya kutisha kwa nia ya kumfanya mtu fulani atishike, aogope, awe na mashaka au wakati mwingine akose amani. Vitu hivyo vimekuwa common, vimekuwa vingi sana mitandaoni siku hizi, ambapo watu aidha kwa maslahi ya kisiasa au kwa maslahi ya kimahusiano au kwa maslahi ya furaha binafsi au kwa maslahi ya kiuchumi wamekuwa wakitishiana, wakifokeana, wakitumiana picha za udhalilishaji, nyingine tunaweza tukaziita emoji au sticker, kwa lengo tu la kumfanya mtu fulani ajisikie kudhoofika au aonekane kwamba hastahili katika jambo fulani ambalo wanakusudia kulifanya. Sheria yetu ya makosa ya mtandao, Cyber Crimes Act, sheria namba 14 ya mwaka 2015, hakuna kitu imekiacha na imeestablish kosa katika mazingira kama hayo, ambayo mtu yule ambaye anahisi ya kwamba ametendewa kosa, aidha amedhalilishwa au ametukanwa au utu wake umeshushwa hadhi, anayo haki ya kutoa taarifa kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na hatimaye taarifa hiyo ikashughulikiwa na mhusika akashtakiwa kwa kosa la mtandao ambalo katika mifumo yetu ni kosa la jinai. Fungu la 16 la sheria hiyo ya mtandao linazungumzia habari za kutoa taarifa za uongo kwenye mifumo ya kikompyuta. Sheria inasema hivi: mtu yeyote ambaye anatoa taarifa au data za udanganyifu katika mfumo wa picha au meseji, kwa maana ya ujumbe mfupi au alama au basi mfumo wowote wa kikompyuta kuhusu mtu yeyote au kuhusu chochote, akijua kwamba taarifa anayoitoa ni ya udanganyifu au si kweli, mtu huyo anafanya kosa. Hapa kinachoangaliwa ni kwamba awe anajua ya kwamba jambo analofanya si kweli, lakini anajua kabisa kwamba nia yake ya jambo hilo ni kudanganya, kupotosha umma, au taarifa aliyoitoa si sahihi, si accurate, sawa sawa, na nia iliyoko nyuma ya taarifa inayotolewa ni kusudi la kufanya defamation, kwa maana ya kudhalilisha au kupotosha umma kama nilivyotangulia kusema, au kutishia au kusumbua. Mambo hayo yote yako kwenye kifungu hicho. Mtu huyo akithibitika kwamba nia iliyokuwa nyuma ya swala hilo wakati analifanya ilikuwa ni nia ovu, atakuwa ametenda kosa ambalo likithibitika atakuwa ana adhabu ya kulipa faini shilingi milioni 5 au kifungo cha miaka 3 jela au vyote pamoja. Na hii tuiangalie katika mfumo kwamba mimi Bwana Seti nimekuandika we Bwana Arnold kwamba jana nilikuona una masikio marefu, wakati najua kwamba taarifa hiyo sio ya kweli, na masikio hayo ninasema ili tu mtu fulani ambaye angekupendekeza kugombea nafasi fulani ya kisiasa aone kwamba haustahili. Au niseme jana nilikukuta unafanya jambo fulani baya kwenye umma sehemu fulani, nikiwa najua kwamba taarifa hiyo sio ya kweli, lakini ya yangu ni ili nikuchonganishe na familia au ili uonekane kwamba we haustahili, lakini nikafanya hivyo. Endapo utagundua kwamba nimefanya jambo hilo, au nikasema, kwa mfano, kuna siku zilizopita tumeona mambo yakizunguka mitandaoni, watu wakisema kwamba fulani kamtapeli fulani kuhusiana na masuala ya mauziano ya ardhi, wakati huyo anayesema anajua kabisa kwamba anachosema si kweli. Swala hilo likitokea na udhibitisho ukatokea kwamba nia yako haikuwa nia sahihi, ilikuwa nia ya kudhalilisha na swala hilo halikuwa kweli, basi taarifa itatolewa, na ikitolewa baada ya kudhibitika utakuwa na mambo mawili: faini shilingi milioni 5 au kifungo cha miaka 3 jela au vyote pamoja. Kwa hiyo kwa kipengele hiki cha awali ningependa kuiasa jamii inayotumia mitandao ya kijamii, TikTok, Twitter, WhatsApp, Facebook, kujizuia kutoa taarifa ambazo si za kweli na nia yake ni kudhalilisha, ni kutishia, ni kuwanyima watu utulivu wa kisaikolojia au kuwashusha hadhi, wakati wahusika wanajua kwamba si za kweli. Msimu huu tunakoelekea kwenye uchaguzi, ninaamini ya kwamba taarifa kama zitatoka sana, watu wataminyana sana kwenye vyombo, kwenye mitandao ya kijamii, lakini angalieni kuminyana huko kusiingie kwenye kuvutia uhalifu wa kijinai. Kosa jingine ambalo tunaweza tukalitambua kwenye sheria hii ni kosa ambalo linapatikana kwenye kifungu cha 23 cha sheria hiyo ambalo linatambulika kama cyber bullying. Cyber bullying ni kosa jingine ambalo yani mtu anatumia nafasi yake ya kuweza kutumia mitandao kwa ajili ya kuwaumiza watu wengine kwa malengo ya kuwafanya waonekane ni waovyo, hawafai. Mtu anaweza akatengeneza stika ambayo inaonesha bwana fulani anasambaza takataka, na mtu huyo ni mtu ambaye ana akili timamu. Au akaenda kwenye AI system akamtengeneza mwanasiasa fulani kuonekana na kichwa kama cha ng'ombe, au akamtengeneza mtu fulani ambaye anahisi anashindana naye kuonekana ya kwamba alikula vyakula vingi sana mezani kwake na aonekane kwamba hana maadili ya kiulaji, ili tu amshushe hadhi katika nafasi fulani. Sheria ya makosa ya mtandao fungu la 23 fungu dogo la kwanza linasema hivi: mtu hataanzisha au kutuma ujumbe wowote wa kielektroniki akitumia mfumo wa kompyuta kwa mtu mwingine akiwa na nia ya kumtisha, kumsumbua au kumsababisha maumivu ya kihisia, emotional distress, au pia kwa malengo ya kumfanya mtu huyo ajisikie kukosa amani, kuvurugika kisaikolojia. Mtu yeyote hatoanzisha. Kwa hiyo hili ni kosa dhidi ya mwanzishaji. Kwa hiyo kosa hili ukishaachana mbali na mwanzishaji, litamkuta pia na msukumaji, wale wanao forward kwamba bwana, mimi nimepokea emoji au nimepokea sticker au nimepokea taarifa inayosema bwana mwandishi hapa alikuwa anaiba, lakini kiapo chake cha maadili hakimruhusu kuiba. Standard ya maadili ya mwanadamu wa kawaida haimruhusu kuchukua mali ambazo sio za kwake. Nikapokea taarifa hiyo kwenye mfumo wangu wa kompyuta ambayo ni WhatsApp au Facebook, nikaiforward kwa mtu mwingine, nikaforward kwa mtu wa tatu, nikaforward kwa mtu wa nne. Sasa huyu anaye forward ni sawasawa na yule aliyeanzisha. Sheria kwenye fungu la pili la fungu la 23 fungu dogo la pili inaeleza wazi kwamba mtu huyo pia naye atakuwa anakosa ambalo likidhibitika atatakiwa kulipa faini shilingi milioni 5 au kifungo cha miaka 3 jela au vyote pamoja. Kwa nyakati kama hizi ambazo tunaingia kwenye uchaguzi, wanasiasa mbalimbali, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, Vyama mbalimbali vya kisiasa wako makini kuangalia ni jinsi gani ambavyo watacontrol udhalilishaji, uchafuanaji, wakati mwingine na kushushana hadhi. Kwa hiyo ningewaasa wananchi wa Tanzania kwa ujumla kwamba hizi tabia za kupenda kutumia mitandao kinyume na utaratibu, watu wafahamu ya kwamba tayari kuna sheria, na endapo wataenda kinyume na utaratibu wanaweza kujikuta badala ya furaha ya kutumia mitandao kwa nia njema na kwa furaha na kwa matumizi yenye faida, wanaweza kujikuta wanaishia jela na hatimaye kuacha familia zao kwenye mateso bila faida. Tuwe na nidhamu ya kuelewa utu na thamani ya watu. Tuache kutumia emoji, kuforward emoji vitu na message mbalimbali za kuforward kwenye magrupu, kwenye mitandao mbalimbali. Vitu hivyo ni makosa.